Mwasho zaidi. Maana kumbuka maji ambayo kwa kawaida hutumiwa na maafisa wa polisi katika kutawanya raia ni maji ambayo yana mwasho, lakini haswa ikizingatiwa ya leo hata kuwa rangi ilikuwa imebadilishwa, huenda kuna mbinu ambayo walitumia kuzidisha mwasho wa maji hayo, na ni maji ambayo yalipia pata wanahabari ambao wapo katika msafara huu. Ni maji ambayo pia yameweza kuharibu kifaa ambacho kinatumiwa na Eric Sinta, Live View, kifaa cha moja kwa moja ambacho tunakitumia na wanahabari wengine pia ambao wameweza kuathirika na wengi wakawa ni wenye kurejea kwenye magari yao, lakini bado tunafuatilia kwa sasa. Kama nilivyosema, tuko Gitanga 56, hapa ni Kawangware kati kati, na watu ambao wametoka ni wengi sana Matambo, watu ambao mimi nikiangalia naona wana sufuria ambazo wamebeba, wengine wana mwiko, kuoneshana kwamba wanafuatilia ule mwito ambao umetolewa na Raila Odinga kwamba kuna njaa, kwa hivyo ipo haja ya wao kuja barabarani. Raila Odinga zile nafasi ambazo ametumia za kuzungumza na raia, akisisitiza kwamba gharama ya maisha iko juu, na pia akisema kwamba ushuru ambao unatozwa wa Kenya pia ipo juu na kwamba serikali lazima iangazie haya na kushusha. Kwa hivyo watu ambao wametoka ni wengi, kama nilivyosema, wametoka na sufuria, wametoka na mwiko, wengine wana ule wimbo ambao tuliusikia wiki iliyopita katika eneo la Mathare la Ruto must go. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni watu kuweza kufuata mkondo ambao tuliona wiki iliyopita. Kwa sasa naona kwamba tunapinda kulia, tulikuwa tunaelekea katika eneo la Lavington, lakini tunapinda kulia kuingia Kongo haswa. Hapa ni Kongo mbele, naona maafisa wa polisi ambao walikuwa wamekinga kidogo kuingia upande wa Lavington katika shule ya Braeburn, lakini sasa tumepinda kulia na kuingia Kongo. Nafikiria huenda pia tukajiunga na barabara ya Naivasha. Kwa hiyo huenda jinsi ambavyo nilikisia mwanzo, huenda ikafanyika kwamba tuingie katika barabara ya Naivasha tuelekea Dagoretti Corner, kisha Ngong Road na pengine kuelekea Kibra. Lakini pia ipo uwezekano kwamba tukifika katika barabara ya Naivasha tusipinde upande wa kulia, tusipinde upande wa kushoto, tupinde upande wa kulia ambao utakuwa ukitupeleka hadi katika barabara ya Waiyaki na huenda ukatupeleka Uthiru na Kangemi. Kwa hiyo ni nafasi ambazo ama ni mojawapo ama ni baadhi ya njia ambazo Raila Odinga huenda akafuata katika maandamano haya ya leo. Bila shaka kwa maandamano ya siku ya pili, manake ya kwanza ilikuwa tarehe 20, maandamano ya siku ya pili bado hamna ishara ya kuelekea katika ikulu ya Nairobi. Japo Matambo izingatiwe kwa hapa tulipo tunashikanisha maeneo bunge mawili. Kwa hiyo tumetoka katika eneo bunge ambalo ikulu ya Nairobi ipo. Manake tunazungumza kuhusu eneo bunge la Dagoretti Kaskazini, eneo bunge ambalo linawakilishwa na Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa chini ya muungano wa Azimio la Umoja. Lakini pia tutakapokuwa tukijiunga na barabara ya Dagoretti, pia tupo katika eneo bunge la Dagoretti Kusini ambalo ni eneo bunge la John Kiarie, mwakilishi kupitia muungano wa Kenya Kwanza. Kwa hiyo wawakilishi wa eneo hili wanaonyesha jinsi tu eneo hili lilivyo na tofauti za kisiasa. Maanake tuko katika eneo bunge ambalo ikulu ya rais ilikuwa, hilo ni eneo bunge la Dagoretti Kaskazini lake Beatrice Elachi. Iwapo Raila Odinga angeamua kuelekea kupitia upande wa Lavington, ingekuwa rahisi sana kuelekea katika ikulu ya Nairobi, lakini bila shaka maafisa wa polisi hawaruhusu haya kufanyika. Lakini ni kwamba kwa dakika kama hivi 20 ambayo tumekuwa katika maandamano haya, hatujaona maafisa wa polisi wakirusha vitoza machozi na hatujaona wakitumia maji, maanake maji walitumia mwisho tulipokuwa katika eneo la Gatina. Lakini hapa ambapo watu ni wengi, naona tu maafisa wa polisi wamesimama pembeni, lakini ni kana kwamba wanajizuia kupambana na watu, lakini hatujui tunakoelekea. Maanake bila shaka wameshasema kwamba maandamano haya ni kinyume cha sheria. Ulimsikia Inspekta Jenerali wa polisi jana Japhet Koome akisema kwamba hawataruhusu haya kufanyika, japo pia upande wa upinzani Azimio la Umoja na pia upande wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yalikuwa yakimuuliza Japhet Koome, unapiga marufuku maandamano kama nani? Manake katiba katika kipengee cha 37 kimeweka wazi uhuru wa kufanya maandamano ya amani, kwamba kila mtu ana haki ya kukutana na pia kutembea na pia kuwasilisha malalamishi katika afisi za serikali. Kwa hiyo ni mvutano ambao bado unaendelea. Kwa hiyo kufikia sasa Tupo katika eneo la Kawangware, nipo pia naye Ngina Kirori ambaye yuko upande wa pili, yupo Geoffrey Nyongesa na pia Eric Sinta ambaye yupo mbele katika gari ambalo lipo mbele ya Raila Odinga. Kwa hiyo ni picha ambazo unapata za Raila Odinga wakati ambapo anakuwa akihutubia watu. Na pia nimesikia baadhi ya watu ambao wanazungumza kuhusu kuelezea kukerwa kwao kutokana na kutumiwa vitoza machozi, na ambapo mtazamaji unasikia kando na Raila Odinga. Nimeona pia